Nini kinaendelea hapa kaka? Hauoni yani maongezi ya wapenzi? Tunazungumza wapenzi na unaingilia kama nani? Unahisi wewe ni nani hapa? Una kichaa eh? Samahani, mimi sina kichaa. Mimi ni mzima kabisa. Nimegonga mara nyingi sana, lakini kwa sababu ya sauti yako ilikuwa juu, haujanisikia kabisa. Kwa hiyo unataka kusema mimi napiga makelele, si ndio? Au mimi ni kichaa? Mpumbavu sijielewi eh? Wewe ndio umejiita kichaa. Mimi sijakuita hivyo. Alvin, umeona dada yako anavyonitukana? Fanya kitu hapa. Umenyamaza tu. Subiri, nitashughulika naye. Sikiliza we kichaa, umeingilia maongezi ya wapenzi. We ni mpumbavu. Akataka kuwashwa kofi pale, alipiga kelele kinoma yani. Kaka, na kuheshimu wewe tu, la sivyo bibi akawa amesepa pale. Kwa hiyo umesimama hapo naangalia tu, mimi nadhalilishwa hapa. Nyamaza, haupaswi kumtukana hivyo dada yangu, tena mbele yangu. Unasikia? Nampenda sana dada yangu na hakuna atakayemchezea yani. Kwa hiyo unataka kunipiga Alvin? Akapiga makelele sana pale bibie. Sasa zile kelele zikamleta udogo hapa anaitwa Penelope. Unaweza kupunguza sauti yako kidogo, kina mashauzi kinoma yani. Kanaongea kama kamtu kazima hivi. Ona kanavyojishaua yani. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu, naitwa Sunkissed. Hii ni Zurio TV na mimi naitwa RIO. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike YouTube channel yetu ya Zurio TV. Huyu bidada hapa ni mfanyakazi wa ndani wa hii nyumba. Jina lake anaitwa Safia. Sasa baada ya kuivisha jikoni, amekuja kumkaribisha bosi wake ambaye ni huyu mchizi hapa anaitwa Alvin. Mchizi ametokea kumpenda sana huyu mfanyakazi hapa. Akamkaribisha chakula pale. Bosi, chakula kipo tayari, nikakuwekea ama? Mchizi kuwa na wazo la kula chakula cha mezani yani. Mawazo yake ni huyu bibi yetu. Bibi akaona hili ni tatizo sasa, ikabidi asepe tu. Akabaki kuwa na hofu kuwa itakuwaje hapa. Leo Penelope anayakata hapa sebleni, unaambiwa ni huu mtu yani. Ukimtazama kama mtu mzima hivi, lakini Margaret alipofika sebleni akazima ule mziki. Dogo akamind kinoma yani. Mambo shangazi, unamsalimia nani mambo shangazi? Asubuhi hii unashindwa kusalimia shikamoo shangazi, unaniambia mambo? Mimi ni rika lako, mambo si ni vile vile tu shangazi, hazifanani pene. Ukiwaona wakubwa zako wasalimie shikamoo, lakini ukiwaona ambao unalingana nao umri waambie mambo au vyovyote vile, fanya marekebisho hapo sawa? Shikamoo shangazi, nadhani umeridhika sasa eh? Dogo akawa amesepa. Hii nyumba leo imepata ugeni wa huyu bibi hapa anaitwa Safia. Akakutana na huyu mlinzi hapa anaitwa Theophilus. Mlinzi ana Kiingereza kigumu kinoma. Akamuuliza bibie anahitaji nini hapa. Nimekuja kuomba kazi ya upishi. Theo akamkaribisha Safia ndani ili akaonane na waajiri wake. Maadamu alipofika ikabidi aulize huyu ni nani. Mchizi akapiga ngeli yake kwa kitabu yani. Ikawa imemchanganya madam kinoma yani. Nenda kwenye point. Amekuja kuomba nafasi ya upishi. Hicho ndio litaka hadi niumize ulimi wangu. Jiheshimu wewe. Dogo akajitambulisha pale anaitwa Safia na ana umri wa miaka 18 hivi. Ulitakiwa kuwa shule wewe. Nahitaji sana hii kazi. Sina chaguo jingine madam. Mimi ni mtoto wa pekee kwetu. Mzee wangu ashafariki na mama yangu anaumwa sana. Tafadhali nahitaji hii kazi ili nimsaidie mama yangu. Sihitaji nifanye kila ambacho marafiki zangu wanakifanya. Nipe nafasi ya kufanya kazi kwako madam. Umeishia la ngapi wewe? Nimemaliza sekondari madam. Dogo akasema kama akitunza pesa basi anaweza kurudi shule tena. Sasa hapa kuna kazi mbili. Kuna kazi ya mfanyakazi wa usafi na mpishi. Kazi gani ambayo unaiweza? Dogo akasema anaweza kuzifanya zote. Dogo aliomba sana pale, akapiga hadi goti yani. Madamu akamwambia kuwa itabidi amfanyie usahili ili ajue kama anafaa, lakini pia atasubiri aongee na kaka yake pale. Hivyo akamwomba kama vipi arudi tena kesho ili afanyiwe usahili. Dogo akawa amesepa pale. Huyu mchizi hapa anaitwa Alvin, ndiye mwenye huyu mjengo hapa. Nilisikia unaongea na mtu, akamweleza kuwa kuna mtu alikuja kuomba kazi ya kufua na kupika na amemtaka aje kesho. Hiyo ni nzuri, unafanya karibu kila kitu humu ndani, na yule mwanamke anayejiita mkeo hafanyi lolote yani. Wakiwa hapa akaja mama wa fujo huyu. Huyu anaitwa Chloe. Hawezi kabisa kuongea bila makelele unaambiwa. Uliniahidi mimi na mwanangu utatupeleka kuemea leo. Mbona tuko hapa sasa? Hivi ndivyo utakavyokuwa tukishaoana. Alvin, niambie nimefanya nini? Au nimekosea kukuambia tupeleke shopping? Mama, sauti yako ni kali sana. Unaweza kuipunguza hiyo? Chloe akamtuliza pale. Nenda juu kabadilisha hivyo visampula vyako ili tuondoke hapa. Rahisi tu. Mchizi akagoma haendi popote yani. Bibi akamwambia kama anahitaji amani bora akabadilisha hizo nguo ili waondoke. La sivyo atapiga kelele sana hapa ndani. Hujawahi kunipa amani humu ndani yani. Unaweza kupiga kelele unavyojisikia. Dada mtu ikabidi aingilie sasa. Una shida gani wewe? Kwa nini muda wote unapayuka tu? Wewe ni mwanamke, unapaswa kutulia. Unapiga makelele tu. Hujawahi kumpa amani kabisa mdogo wangu. Uwe mwema kwa mwanaume wako wewe, la sivyo utampoteza wewe. Kwani nimekuja kukuomba ushauri hapo? Haya ni maongezi yangu na huyu. Fanya maisha yako. Margaret akaendelea kumtetea mdogo wake pale. Ukiendelea hivi nitampigia shangazi nimweleze kila kitu ambacho nakifanya humu, na imani utajutia wewe. Ndani ya dakika moja tu atakuwa amekufukuza humu ndani. Madam akawa amesepa pale. Chloe amekuja chumbani kuongea na shoga yake Sasha hapa. Yaani huwa anamfokea yeyote tu. Yaani huwezi kuamini. Alvin amenidhalilisha ise. Ananitaka nirudi Canada mimi. Naendaje bila mipango kuwa sawa sasa? Nimekataa kabisa na nikampa orodha ya kila kitu ambacho mimi nakitaka kama anahitaji nirudi Canada. La sivyo mimi sirudi.
Bibi analalamika kwa kupaniki sana yani. Nyamaza, nitakupigia. Siku nyingine tena Safia amefika mapema sana hapa mjengoni kwa sababu aliambiwa leo atakuja kufanyiwa majaribio. Upande wa ndani huku mama Mikelele na mwanae wanamsubiri Alvin ili waende shopping. Mchizi kachelewa kinoma yani. Chloe akaanza kuita kwa makelele kama kawaida yake yani. Mama, punguza sauti, unapenda makelele sana, sio vizuri. Nyamaza, babako jana alitudanganya, leo lazima tupeleke sisi. Alvin, makeup yangu imeharibika, AC imewashwa, inaharibikaje hiyo makeup? Nyamaza hata mara moja. Ikabidi wakamsubiria ndani ya gari. Mchizi akiwa anatoka akakutana na hiki chuma hapa, kikamsalimia pale, shikamo. Mchizi hakuitikia wala nini. Dogo akaingia ndani, safari ya Alvin ikafa kwa muda kidogo. Dogo alijitetea sana pale, lakini mchizi alikuwa anamwangalia tu, mawazo hayapo pale kabisa. Alvin alipoitwa dada yake ndio akashtuka hapa. Madamu akamtambulisha pale na nini, nahitaji uongee naye huyo, maana kuna mambo labda wewe huyapendi. Mchizi hakutaka kabisa kuongea naye. Ndani ya gari mama Mikelele amemsubiri vya kutosha yani. Mama, si unyamaze, baba anakuja. Nyamaza, ngoja nikamchukue ndani mimi. Makeup yangu ya gharama halafu inayeyuka tu hapa, ngoja nimfuate sasa. Ile Margaret na Safia wanaenda kuanza interview yao hapa, akaja Chloe hapa. Ndio nini kutuacha kwenye gari hadi makeup yangu imeanza kuyeyuka yani. Shikamoo madam, jisalimie mwenyewe. Umeingiaje kwenye hii nyumba? Wewe ni nani? Margaret ikabidi amtulize pale. Amekusalimia tu, umeanza kupiga makelele. Shida yako ni nini sasa? Mabishano yakaanza kama kawaida mtu wangu. Wewe shida yako nini? Nataka kujua huyu ni nani? Ni mpishi mpya, hawezi kufanya kazi humu ndani. Hata hivyo nina mtu wangu mwingine, ni mpishi wa kimataifa yani. Unaweza kutengeneza steki wewe? Toka humu ndani. Umemleta huyu mtu atuwekee sumu, si ndio? Umesemaje? Kama unaye huyo mtu, kwa nini hujamleta sasa? Nafanya kila kitu humu ndani mwenyewe. Bibi alifoka sana yani. Lini umewahi kupika au kuosha vyombo tu kama mwanamke wa hii nyumba? Huyu dada labda ashindwe kupika ndio ataondoka humu ndani, la sivyo haondoki humu. Watu wakawa wamesepa. Kwa nini umesimama tu? Mfuate, asifanye kazi humu ndani. Naomba twende shopping bana. Mchizi amechoka na makelele ya mpenzi wake yani. Sasa Safia akaletwa hadi jikoni yani, na akaonyesha kila kitu ambacho kinahitajika kwa ajili ya kupika. Dogo akaanza rasmi kazi, maana leo ndio interview yake ya kwanza, hivyo anapaswa aonyeshe ujuzi wake wote yani. Upande wa pili huku Chloe akamwamrisha Alvin asimamishe gari tena kwa makelele sana yani. Bibi akamwambia Alvin kuwa anahitaji akachukua nywele zake salon kabla hajaenda hata shopping yani. Mchizi akagoma kinoma yani. Huu ni muda wangu, naweza kukuagiza unipeleke popote yani. Tunaweza kwenda saluni. Chloe, sipendi hii tabia. Kwa makelele ya bibie, mchizi akakubali kupita saluni kwanza. Upande wa pili huku mapishi bado yanaendelea mtu wangu. Safia japo ni mdogo, alikuwa na ujuzi mwingi sana wa kupika. Alipomaliza kupika akasafisha pale jikoni kama hajapika vile, jambo ambalo Margaret lilimshangaza sana yani, maana kutegemea kabisa. Kwa hiyo unaishi wapi? Mainland. Ni umbali sana huko, sidhani kama utakuwa unawahi hapa. Ikabidi Margaret akamwombe Alvin ili awe anaishi hapa ndani. Dogo alishukuru kinoma yani. Dogo akawa amepata kazi. Mchizi amerudi nyumbani, hana hamu kabisa hata ya kubeba vitu yani. Ikabidi akumbushwe na Chloe, la sivyo alikuwa habebi huyo. Mchizi hapendi kabisa makelele ya bibi unaambiwa. Pena amefika ndani akakutana na Safia hapa. Dogo na mashuhuzi kinoma yani. Wewe ni mfanyakazi mpya eh? Ndiyo, cheki hizo nyodo za bibi mtu wangu. Ehe, umepika nini? Nina njaa sana. Wewe unataka kula nini? Ona sasa, umeshafeli tayari. Nimekuuliza swali rahisi sana yani. Umepika nini? Jibu, nimepika wali. Niwekee mezani, halafu nikaribishe. Bibi akawa amesepa. Mwanaume siku zote hapendi kabisa mwanamke ambaye anapiga makelele na kujiona yeye ni bora. Mchizi akafanya mambo yake kimya kimya pale. Mtu wa fujo amekuja humu ndani, kabeba vitu kwa bashasha unaambiwa. Margaret akamletea ombi Alvin kuhusu Safia ili kama vipi au anaishi humu ndani. Mchizi akawa amekubali kama vipi dogo aishi tu humu ndani. Mchizi mawazo ni mengi sana yani. Mwanamke aliyezaa naye anamchanganya kinoma, na kidogo akaanza kuvutiwa sana na mfanyakazi wake Safia. Leo Safia amehamia rasmi ndani ya mjengo na ameletwa na mlinzi humu ndani. Bibie alikipenda kinoma hiki chumba. Alishukuru sana Mungu kwa kila ambacho amebarikiwa hapa. Akaanza kupiga hadi mapambio unaambiwa. Siku ya kwanza kazini, dogo aliamka akiwa na furaha kinoma yani. Wakati anapika anaimba tu mapambio muda wote. Alikuwa ni mtu mwenye furaha sana yani. Alipomaliza ikabidi aende akawashtue ili waje wapate msosi hapa. Akaanza kumkaribisha Margaret pale, kisha kaenda kwa bibie wa makelele. Akatoka pene hapa. Unataka nini wewe? Nimekuja kuwakaribisha chakula, tunakuja. Muda kidogo Safia akatoka spidi anaelekea nje unaambiwa. Akatoka hadi nje ya gate yani. Mlinzi akashindwa kuelewa yani. Umeiba chochote au umevunja kitu? Bibie yupo kimya tu, hajibu chochote. Ona, ngoja nifanye utafiti wangu sasa. Mchizi akawa amesepa pale. Bibi akabaki analia tu. Margaret alimtafuta sana Safia humu ndani, lakini hakuwa amemuona. Mara mlango ukawa umegongwa pale. Alikuwa ni mlinzi ameleta taarifa za Safia. Mchizi akaendelea kuongea Viingereza vyake vigumu kwa madam. Acha huo upuuzi, yuko wapi? Madam akaelekezwa pale, ikabidi asepe. Upande ndani huku mama na mwanae ndio wanakuja mezani. Hawakukuta kitu yani. Mama akaendelea kupiga mikelele yani. Nilijua tu hana sifa huyu. Chakula kiko wapi sasa? Akaanza kuita kwa makelele na mbio. Margaret huku nje anaongea na Safia akitaka kujua shida ni nini, lakini Safia akamwambia kuwa amemuona marehemu baba yake ndio maana ameogopa. Naona umeanza Amechanganyikiwa sasa, naomba uende ndani. Safia, njoo hapa, chakula kiko wapi sasa? Akamwasha kofi. Una shida gani wewe? Kwa nini umetuita kama hakuna chakula? Una kichae? Margaret akafika hapa. Kwa nini umempiga? Unapayuka tu ovyo. Kwa nini umempiga? Amekosea nini? Ungeuliza hata tatizo nini kuliko kumpiga bila sababu. Kwa hiyo mimi nimuulize huyu mpuuzi? Najua una kitu nataka kufanya, ndio maana umemleta huyu msichana hapa. Akamwasha kofi jingine tena, na yeye akamwasha kofi la maana na mbiwa. Wakiwa pale Arvin akaingia. Kama unajiona wewe ni mwanamke shupavu, mguse tena. Bibi ikabidi ashtakie kwa Arvin. Kwa sababu ya huyu msichana mjinga, dada yako amenipiga. Fanya kitu kama mwanaume wewe. Margaret akampa mkanda mzima mchizi. Mungu wangu, Arvin, sijamgusa huyu msichana mimi. Nimemuuliza tu chakula kiko wapi, dada yako akanipiga mimi. Hukutakiwa kumpiga mama yangu. Nyamaza, wakubwa wakiwa wanaongea wewe. Kikaguswa pua hapa. Kilipiga kelele kinoma yani. Pua yangu jamani. Mama, damu inatoka. Nipe kioo mama nione. Pua yangu. Jamani pua. Chloe alimtazama mwanae akadai kuwa anahitaji kufanyiwa upasuaji kwa lile jeraha ambalo amelipata pale. Kila mmoja alishangaa kinoma hiki kitu. Wanavyobabaika ni kama wamepigwa na panga yani. Wakawapigia hadi madaktari unaambiwa. Ili dogo akafanyiwa upasuaji wa pua kwa sababu tu kaguswa. Mtu na mwanae ni dishi kweli kweli yani. Safia ameleta msosi mezani leo, macho yote ya Arvin yalikuwa kwake yani. Chakula ni kizuri sana hiki. Mchizi wala haelewi, jicho lipo kwa Safia tu. Mchizi kavutiwa sana na Safia yani. Ile mchizi anatoka akakutana uso kwa macho na Safia. Wakabaki wanatazamana tu hapa. Margaret akamsifia sana pale bibi. Mchizi usiku wa leo usingizi haupandi kabisa yani. Mawazo ni mengi kinoma yani. Anamwaza Safia tu kwa sasa. Anaona ndiye mwanamke wa maisha yake yani. Upande pili huku Safia naye usingizi hauji kabisa. Anajiuliza kazi itakuwa ngumu sana kwa sababu ya tabia za bosi wake. Safia amekuja kwa mlinzi hapa na kumweleza kuwa anataka kuacha kazi. Tatizo ni nini sasa? Bosi ananipenda na sina uhuru, ndio maana nataka kuondoka tu hapa. Mshukuru Mungu. Hiyo inaitwa pendo la agape. Hauelewi hata namaanisha nini yani. Nachotaka kusema ni mchizi alishtuka kinoma yani. Akaongea Viingereza vyake vya sifa, bibi akaona anachanganyikiwa tu, ikabidi asepe. Akaja moja kwa moja hadi chumbani kwa Margaret huko. Akamweleza sababu ya kulia asubuhi alikuwa ni Arvin alitaka kumbusu. Margaret alishtuka kinoma yani. Kisha akamwambia kuwa atalifanyia kazi wala asijali. Margaret akulaza damu na mbiwa. Akaja hadi chumbani kwa Arvin huku. Kwa nini hujalala? Kuna vitu navifikiria tu. Unafikiria au unampenda? Mchizi alishtuka kinoma yani. Umejuaje? Una mchumba tayari. Unategemea nini sasa? Mchumba ambaye hanipi amani, muda wote makelele tu. Margaret akachukua hiyo nafasi kumponda sana Chloe. Kinachoniumiza zaidi kwa sababu yeye ni mkubwa kwako, ndio anatumia hiyo silaha. Achana na umri. Nilikutana naye Canada, tukapendana tu. Unadhani anakupenda? Mapenzi yanaendana na heshima. Hakuheshimu yule, anaongea na wewe anavyojisikia tu. Mchizi akasema upendo kwa sasa umeisha kabisa kwa Chloe na umeshahamia kwa Safia. Mchizi kila akimwona Safia akili yake haifanyi kazi kabisa, anavutiwa kinoma na Safia. Unampendaje mtu ambaye hata humjui vizuri? Hata sielewi. Alikuja chumbani leo nikajikuta nataka kumbusu tu. Margaret alishangaa kinoma kama hana hizo taarifa yani. Alikubali? Hapana, hakunipa hiyo nafasi yani. Utawezaje kuwa na wapenzi wawili humu ndani? Mchizi akamwambia kuwa Chloe atamtafutia nyumba ili akaishi huko, au kama vipi amrudishe Canada. Bibi akamshauri mchizi asikurupuke kufanya maamuzi, atulie kwanza. Dogo amepika chakula kitamu sana leo. Alipomaliza kukipika akapeleka chumbani kwa Chloe, ila anatoka tu akakabwa shingo na mbiwa. Akamwonya dogo akae mbali kabisa na mume wake, na kama akimwona tena basi atamfanya kitu kibaya yani. Arvin aliporudi nyumbani akahisi harufu nzuri ya chakula. Hii inatokea wapi? Ikabidi aende jikoni kuangalia. Alipofunua tu yeye mwenyewe alifurahia sana ile harufu. Ile mchizi anatoka akakutana na bibie hapa, akakisifia sana kile chakula yani. Mwisho akamwomba mpelekee chumbani kwake yani. Acha nikuwekee tu hapa mezani, niletee chumbani. Safia akachukua chakula na kumpelekea chumbani mchizi. Bibie alipoingia tu Arvin akafunga mlango na mbiwa. Dogo alipotaka kutoka, mchizi akataka kuongea naye hapa. Arvin akauliza kwa nini bibie alichagua kuacha shule. Akasema kuwa shida ilikuwa ni ada. Mchizi akamwahidi atamsomesha. Nahitaji kufanya kazi kwa muda kwanza. Mchizi akamshika mkono pale bibie. Bibie akajitoa. Samahani, kwa lipi? Kama shangazi Chloe akiniona na wewe atanikasirikia sana. Leo tu kanipiga mkwara mzito yani. Mchizi akamhakikishia usalama pale na kumwahidi kuwa kama Chloe akimgusa basi amwambie. Safia, hebu angalia kwa macho yangu uniambie umeona nini? Safia akachungulia. Ah, sioni kitu mimi. Angalia kwa makini. Ikabidi ashike macho ili angalie mle ndani, lakini hakuona kitu yani. Mchizi akataka kumbusu bibie pale. Safia akawa amesepa. Safia akaona ili eneo halifai kabisa kukaa, akaweka vitu vyake kwenye begi ili kama vipi asepe. Ila anatoka tu akakutana na Margaret hapa. Unaenda wapi? Akamdanganya kuwa hali mama yake ni mbaya sana, hivyo anaenda kumuona. Nimeongea na mama yako asubuhi tu, alikuwa mzima sana. Imekuwaje? Ameugua ghafla. Basi twende wote tukamuone. Wamesema nisiende na mtu yoyote, niende peke yangu tu. Margaret akashangaa kinoma yani. Ni hospitali gani hiyo? Umeanza uongo Sofia eh? Niambie ukweli. Mama ni mzima, nitakwambia ukweli sasa. Uncle Arvin amesema ananipenda na alitaka kunibusu tena. Mimi naogopa, ungenisubiri nirudi kwanza. Bibi akasema naogopa kwa sababu ni bikra. Margaret akamtuliza pale na kumtaka arudishe begi lake ndani. Bibie ikabidi ampigie simu mlinzi hapa. Alipofika tu akampa maelekezo kuwa hapaswi kumruhusu Safia atoke nje ya geti. Mlinzi akatii amri hapa. Margaret akaja moja kwa moja chumbani kwa mchizi hapa. Safia anaondoka. Mchizi alishtuka kinoma yani. Margaret ikabidi aulize nini kinaendelea pale. Nampenda sana. Hawezi kuwapenda wanawake wawili kwa wakati mmoja na wanaishi ndani ya nyumba moja. Utakuja kufa vibaya yani. Unapaswa kuchagua mmoja na mwingine aondoke humu ndani. Mchizi akachagua Chloe asepe humu ndani. Safi, hajawahi kukupa furaha kabisa. Muondoe tu. Muda wote huo Pene alikuwa anasikia kila kitu ambacho kinazungumziwa chumbani. Sasa Chloe akiwa busy anafanya yoga hapa, akawa ameingia Pene. Mama akatulizwa pale, akaendelea na mchezo wake hapa. Mama, hauoni nafanya yoga? Hiki ni muhimu kuliko hiyo yoga. Nimemsikia shangazi na baba wanakuzungumzia wewe. Shangazi anamwambia kuwa akufukuze wewe humu ndani. Alishtuka sana yani. Eti kisa unasababisha matatizo. Nguvu zikawa zimemuishia yani. Chloe akiwa sebleni, akaja Alvin hapa na kumwambia kuwa ana surprise yake leo. Nini hicho? Mchizi ameamua kumnunulia nyumba aliyokuwa anaitaka bibie. Chloe akamwambia kuwa anataka kufia hapa ndani, haondoki yani kwenye hii nyumba. Mchizi alilalamika sana yani. Bibi hakutaka kabisa kuondoka kwa sababu wana mtoto wa pamoja. Wakaanza kupigishana makelele pale ndani unaambiwa. Mara akaja Margaret. Baba, kwa nini unataka kumfukuza mama humu ndani? Nyamaza wewe. Wakubwa wakiwa wanaongea, watoto hawapaswi kabisa kuingilia. Kisha akawa amemfukuza pale. Nimechoka Chloe kuishi humu ndani. Ananipa mawazo tu kila siku. Sipati amani kabisa yani. Nimemnunulia nyumba ambayo alikuwa anaitaka. Sitaki kuondoka humu ndani. Tuna mtoto pamoja. Siwezi kuondoka humu ndani. Kwa hiyo, mkiwa na mtoto pamoja ni lazima uwe mke wake. Kila siku unabwatuka tu kama mbwa kichaa yani. Uko wapi utu wako kama mwanamke wewe? Unaishi na mwanaume ambaye hajakuoa na hauonyeshi tabia nzuri. Margaret akamtaka pia Chloe asepe hapa kwa sababu bado hajaolewa, hawezi kuishi na mchizi. Unanijua vizuri, siondoki hapa. Labda tuondoke wote mimi na huyu. Chloe hataki kabisa kusikia neno kutoka kwa mtu. Akamfukuza hadi mwanaye humu ndani. Mawazo ni mengi sana kwa bibi unaambiwa. Bibi usingizi upande kabisa yani. Baada ya yale maneno, mawazo yakawa mengi kinoma yani. Chloe akamwambia Pene kuwa akapange vitu vyake ili wasepe pamoja. Sasa tunaenda wapi? Tutajua tu. We nenda kaweke vitu vyako. Peleka hicho kikombe huko. Nenda. Mchizi akamwambia mwanaye haondoki hapa. Yeye ndiye anatakiwa sepe. Mungu amnusuru huyo mwanamke. La sivyo nitamuumiza vibaya. Hautaweza. Sikiliza, nikiondoka hapa naomba nipate gari ninayoitaka na milioni 100 unipe. Nitakupa milioni 50 tu. Bibi akasepa anadai milioni 100. Wanawake wote wale wa Canada. Ukamwona huyu mbwa kichaa, Pene hataondoka na huyu mwanamke. Maana akiondoka naye tu atamfanya wewe mtu ambaye hutampenda. Dogo akamwomba sana mshua wake kama vipi asiondoke hapa, maana ameshapazoea tayari. Lakini pia amewazoea watu wa hapa. Mchizi akamsisitiza sana mwanaye kuwa yeye hataondoka hapa, lakini mama yake lazima aondoke. Dogo akamwombea sana msamaha mama yake, lakini hakuna kitu ambacho kilibadilika kwa mwana. Chloe anaongea kwa kufoka tu muda wote unaambiwa. Dogo akawa ameingia hapa. Unashindwa kuwa kama mama wewe, muda wote unapiga makelele tu. Kama isingekuwa Margaret kunifundisha, ningefuata nyayo zako wewe. Kwa hiyo umefundishwa kunipinga, si ndio? Nimekuzaa wewe, nimeharibu shepu langu kwa ajili yako najua. Umeamua kuungana na maadui zangu, si ndio? Sio hivyo mama, unapaswa ubadilike. Nyamaza, unaweza kubaki nao kama unataka. Kwanza yule ni baba yako, unaweza kubaki naye. Toka hapa. Sasa bibi ameandaa kila kitu tayari kwa kusepa yani. Akampigia simu Sasha hapa ili aje kumchukua yani. Upande pili huku wanamtuliza sana dogo asilie na kumwambia kuwa mama yake atakuwa anakuja kumsalimia. Bibie yupo tayari kwa safari hapa. Mama, usiondoke hapa tafadhali. Chloe akamtuliza pale mwanaye. Chochote utakachokifanya iwe mwanangu kwanza. Kisha akawa amesepa. Margaret akamchukua Pene pale na kuondoka naye kwenda chumbani. Mchizi akaja moja kwa moja hadi jikoni huku akamkumbatia Safia hapa. Nakupenda na wewe ndiye sababu ya kumfukuza Chloe. Unaweza kuwa mke wangu. Dogo alishangaa kinoma yani. Siwezi kuwa mkeo mimi. Nahitaji kurudi shule. Mchizi akamkumbatia pale. Ghafla mama wa mekelele akawa amewaona. Akataka kuleta vagi pale mtu wangu. Akatulizwa naambiwa. Bibi alifoka sana pale. Nilijua tu kuna kitu umefuata tangu siku ya kwanza nilipokuona. Akataka kuliamsha dude tena. Akatulizwa pale. Amani ambayo hujawahi kunipa wewe, yeye amenipa. Upendo, huruma na kila kitu ambacho nimekikosa kwako, yeye amenipa. Mchizi akamkumbusha namna ambavyo alikuwa anateseka kwenye maisha yake kisa mwanamke. Mwanamke hampi amani kabisa ya moyo. Muda wote anapayuka tu, anapiga kelele kinoma yani. Chloe akaahidi atabadilika, atakuwa mkimya yani. Lakini mchizi akamwambia kuwa ameshachelewa tayari. Unaniacha kwa sababu ya huyu mtoto, huyu maskini. Utafanya nini na huyu mtoto sasa? Kama nilivyokuwa mtoto kwako, huyu ni mkubwa pia, ana miaka 18 huyu. Mchizi akamfukuza bibie pale. Chloe alibembeleza sana yani, lakini wapi? Tutamwambiaje Penelope eti baba yake aliniacha kwa sababu ya huyu mtoto? Mchizi akamfukuza pale. Haukupaswa kufanya hivyo, hii ni nyumba yangu, nina sheria zangu. Kisha akamkumbatia bibie pale. Bibie rasmi Anaaga mjengo anasepa, roho inamuuma kinoma yani, lakini hakuna namna yani, kwa sababu yeye ndo amesababisha haya yote. Tabia yake imevunja mahusiano yake yani. Dogo leo analia chumbani kwenye picha mama yake akimhitaji arudi nyumbani. Margaret akaingia na kumtuliza dogo pale, na kama kuna kitu ambacho atakuwa na kihitaji basi yeye yupo kwa ajili yake. Mchizi leo amekuja kumtambulisha rasmi Safia mbele ya dada yake na kumwambia kuwa tayari ni wapenzi kwa sasa. Dada yake akampa ushauri pale, mwisho akabariki penzi lao. Watu wakatangaza kupendana hapa mtu wangu, na penzi lao likawa la maana kinoma. Asante mtu wangu kwa kulitazama tambala hili linaitwa Sun Kissed. Tukutane kwenye video zinazofuata mtu wangu. Mimi naitwa RIO na hii ni ZURIO TV. Usiache kucomment, kushare pamoja na kusubscribe.